Mpaka hivi sasa kwenye swala zima la ununuzi wa tiketi za kuingia uwanjani kwenye mechi, watu wamekuwa wanaingia, lakini pia bado kumekuwa kuna maswali mengi, watu wamekuwa wakihoji kwenye mechi mbalimbali ambazo tulikuwa tunaenda, kwa sababu ni mfumo mpya ambao umetambulishwa kununua tiketi mtandaoni, ambao watu wengi bado hawajauzoea na wengine bado hawajaufahamu.
Mm.
Sasa tutazungumza na afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo, atatuambia kile ambacho kinaendelea, lakini pia hapa tuko na ugeni, ni afisa habari ama msemaji wa Pamba Jiji Football Club Moses William, ambaye tutazungumza naye mengi hapa.
Mm.
Tayari yupo Dar es Salaam na amewahi kweli kweli, kwa sababu leo ni tarehe 25 na hajafika leo, ninavyofahamu hajafika leo, manake alifika kabla ya hapo. Wana kipengele mbele, mechi dhidi ya Young Africans katika uwanja wa KMC.
Mm.
Kwa wao watakuwa wageni wa Yanga
Mechi ni lini?
tarehe 28.
Jumaa,
Leo tarehe 25 ni
Ijumaa manake.
itakuwa Ijumaa.
Yeah.
Mm.
Haya, asante sana. Mkiniuliza maswali yanayohusiana na namba na siku mnanichanganya.
Ah, pole.
Yaani ukiona tu kwenye swali unaloniuliza kuna namba, alafu kuna siku, natakiwa ni nihesabu, mnanichanganya kidogo
Mm. Wewe ndo wale ambao walikimbia hesabu.
kwa kweli, bila hata sababu ya msingi.
Pole.
Lakini sababu ya msingi nafikiri tu ni mimi kichwa changu sikutaka kukichanganya nayo mambo.
Mm.
Na ndio yananisumbua mpaka leo. Jamani, msikimbie hesabu, someni. Sawa sawa. Sasa ndo tuko hapa na Moses Williams ambaye pia nafikiri wameshacheza michezo mitatu, na katika hii michezo mitatu pia bado hakujawa na matokeo rafiki sana kwa timu yao.
Mm.
Tutazungumza naye hapa mwenendo, na katika hii michezo mitatu ambayo amecheza na huu mchezo mwingine ambao pia ni mgumu uko mbele, naye atatuambia amecheza mchezo na Dodoma, amecheza mchezo na Simba, lakini pia amecheza na Azam, alafu atacheza na Yanga.
Mm.
Umeelewa hiyo ratiba hapo jinsi ilivyo heavyweight.
Ah.
Ratiba ilikuwa ni heavy, na mchezo ambao mmetoa sare Moses ni Dodoma. Karibu.
Thank you.
Karibu sana hapa, sio mgeni
Saizi
Ndio tuliwapamba pia.
wewe.
crazy over you imeisha.
Saizi akili imenikaa sawa.
Mm.
Akili imeshanikaa sawa sasa hivi tuko sawa sawa.
Okay.
Nafikiri sasa twende moja kwa moja kwenye pointi ya msingi. Kwanza poleni kwa ekaeka za hapa na pale, michezo mitatu ambayo tayari mmeshaicheza. So far mpaka sasa hivi unaonaje namna ambavyo ligi imeenda kwenye upande mzima wa timu yenu?
Of course sio mwenendo mzuri compared na ambavyo labda watu wengi wanaifahamu team na ilivyokuwa msimu jana, lakini pia sababu ziko mbalimbali ambazo zimepelekea hicho ambacho umetoka kukiuliza. Kwenye team kuna muda ukiamua kubase kwenye tunasema yani kwenye matokeo peke yake, of course unaweza kusema hatujafanikiwa, lakini ukiangalia performance tulivyoanza kwenye mchezo wa Dodoma Jiji, wa Simba, wa Azam, unaona kuna progress ambayo tuko nayo. Kwa hiyo hatujaanza vizuri kwa asilimia kubwa, lakini at least unaiona kuna kesho ambayo ni nzuri. Kwa hiyo mimi niko proud na kila ambacho nakiona mazoezini na kwenye mechi, naamini kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata, kuanza na huu wa Yanga siku ya Ijumaa, tutafanya vizuri na michezo mingine ambayo inafuata. Kwa mwanzo haukuwa mzuri, lakini tunaamini kuanzia Ijumaa tutakaa sawa sawa na mipango mingine itaendelea.
Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakwamisha pengine mabadiliko ya kikosi ambayo yamekuwepo kwa asilimia kadhaa, wachezaji wamebadilika na wengine ni wale wale? Hiyo inaweza kuwa ni moja ya sababu ambayo imepelekea mpaka sasa hivi bado hamjapata ushindi.
No, hapana. Kwa sababu hiyo fact ambayo unataka kuiweka kwetu, kuna baadhi pia ya timu ambao hawana hata hii alama ambayo wewe unaizungumza, lakini hawajakutana na situation ambayo tumekutana nayo sisi. So nadhani kila timu ina kesi yake tofauti. Sisi hii haiwezi kuwa excuse kwamba baadhi ya wachezaji hawakuwepo au kuna wachezaji wapya wameingia. Hapana, ni football tu, aina pia opponent ambao tumecheza nao against Dodoma ni sisi wenyewe. Dhidi ya Simba tungeweza pia kupata hata sare, lakini hatukuweza kutumia nafasi. Dhidi ya Azam hivyo hivyo tungeweza pia kupata sare, hatukuweza kutumia nafasi. So changamoto nyingi zinabakia kuwa kwetu. Kwa hiyo ni swala la mwalimu, naamini alifanyia kazi na situation hiyo itaondoka kwenye michezo ambayo inafuata.
Sawa.
Sasa watarudi kwako semaji muda si mrefu. Ngone Baba Shop anasema ofa niliyokupa mama mdogo anaomba mwende wote na mavazi na nywele atagharamia yeye.
Nitaka nishangae Imani uiache hiyo comment.
Unasema
Yaani nilikuwa nishangae.
ngumu sana. Ngumu sana. Tukirudi
Na viwanjani sasa nimekuambia pia kuhusiana na masuala mazima ya ununuzi wa tiketi ambazo sasa hivi zinanunuliwa mtandaoni. Nikakwambia tutazungumza na afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo, tupo naye hewani kwa hivi sasa kwa ile kuweza kuzungumza naye. Habari ya usiku Ndimbo?
Jessica, mambo.
Poa kabisa, bila shaka uko vizuri. Basi nashukuru, tuko live hapa kwenye Besela ndani ya Kasri kwenye Crown FM ambapo tumekupigia kwa ajili ya mambo machache tu, na jambo kubwa la kwanza ni kuhusiana na ununuzi wa tiketi kwa hivi sasa ambapo kumekuwa kuna mabadiliko ambayo yamekuwa yanaleta maswali mengi kwa mashabiki walio wengi ambao wanaona kama ni kitu ambacho hawajakizoea na wengi hawaelewi. Tunaomba kwanza ufafanuzi kuhusiana na hili jambo.
Ya, siku zote unapokuwa umetoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, inawezekana isieleweke, lakini nia ni nzuri, nia ni njema. Dunia sasa hivi imeshaingia kwenye eneo la digitali, kwa hiyo na sisi pia tunahama kutoka kule ambako tulikuwa tumefanya mazoea na sasa
Okay.
na kuingia katika upande huo wa tiketi za kidigitali ambazo zinaleta mapinduzi makubwa katika eneo hilo la tiketi na hapa kwa namna ya mashabiki kuweza kuingia viwanjani.
Okay. Sawa. Sasa maswali yamekuwa mengi sana ambayo hata binafsi nimekutana nayo kwamba wanaona kama ni mfumo ambao umekuja ghafla sana, wengi hawana uelewa nao. Ni kitu gani ambacho mnakifanya kwa hivi sasa kuhakikisha kwamba watu wanaweza kupata hizo tiketi kwa wakati na zikawasaidia kuenda kushuhudia timu zao ambazo wanazipenda?
Na ndio maana tokea tulipoutambulisha mfumo huu ama platform hii tumekuwa tukiendelea kutoa elimu kubwa, na utakumbuka kwamba siku mbili kabla ya Ngao ya Jamii ndo tulitambulisha mfumo huu na mashabiki waliingia kwa wingi kwenye mchezo ule wa Ngao ya Jamii, lakini hata baada ya mchezo ule michezo mingine ambayo imefuata ambayo inatumia tiketi hizo za kupitia kwenye platform ya tff-tickets.com, bado kumekuwa na mashabiki wengi ambao wamekuwa wakiingia uwanjani. Maana yake ni kwamba hata katika maeneo ya viwanja pia tumekuwa tukiendelea kutoa hiyo elimu. Kuna watu ambao wamekuwa kwenye maeneo hayo wakiendelea kuwasaidia mashabiki kuuelewa huo mfumo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba elimu bado inaendelea, tunaendelea kutoa elimu kwa kasi kubwa, na tunaamini kwamba kwa elimu ambayo mpaka sasa tumeitoa, basi kila mmoja atakuwa mwalimu kwa mwenzake.
Wako mashabiki wengi wa aina tofauti, kuna ambao wana simu janja, kuna ambao hawana, kuna wale ambao hawana simu janja. Kwa huu mfumo unaonekana kama una wakatili kwa namna fulani, hawa unawaambiaje?
Kuna wakati teknolojia inakulazimisha kwenda kwenye hatua fulani. Kwa hiyo kwa sasa hatua ambayo tumeipiga kwenye tiketi za kidigitali maanake zinatulazimisha pia kupiga hatua kwenda kwenye simu janja ama simu za kupangusa. Kwa hiyo platform ambayo tuko nayo inaruhusu wale ambao wana simu za kupangusa kuweza kununua hizo tiketi, lakini tumeweka mpaka tiketi 4 kwa mtu mmoja kuweza kununua. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama hauna simu ya kupangusa basi omba kwa jirani, omba kwa rafiki, omba kwa jamaa aweze kukusaidia kununua tiketi. Lakini teknolojia kwa sasa inaenda kwa kasi kubwa. Kwa hiyo simu ya kupangusa sasa hivi sio anasa, simu ya kupangusa sasa hivi ni ya lazima,
Okay.
Ndimbo, kwa nini mmeweka kikomo tiketi 4? Vipi kama nina ndugu jamaa na marafiki tunafika 10?
kwa sababu kimsingi wewe unakwenda kununua tiketi ya kwako wewe binafsi, lakini sisi tumeweka tiketi 4 kwa maana ya kutoa wigo mpana wa kununua hizo tiketi 4, lakini pia inaondoa mianya mingi ya mtu mmoja kuweza kununua tiketi nyingi alafu baadaye akaenda kuanza kulangua tiketi hizo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumezingatia vitu vingi mpaka kuweka idadi hiyo ya tiketi.
Kabla ya mechi mtu anatakiwa kununua tiketi muda gani kabla ya mechi, ama hata siku hiyo hiyo anaweza kununua papo kwa papo?
Anaweza kununua siku hiyo hiyo pia ya mchezo, haina tatizo lolote. Na sasa hivi ilichosaidia ni kwamba inaondoa ile ya kwenda vituoni kwamba mpaka uende kwenye kituo hiki ndo ukapata tiketi. Sasa hivi manake kokote ulipo inawezekana wewe uko sehemu fulani kwa maana ya nje pengine ya Tanzania, lakini unataka kwenda kwenye mechi ya kesho kutwa, unayo nafasi ya kuweza kununua tiketi leo na siku ya mchezo wewe ukaja moja kwa moja uwanjani. Kwa hiyo imekuja kusema kweli kujibu maswali mengi ambayo yamekuwepo katika eneo hilo.
Mpaka sasa hivi pengine unaona umefanikiwa kwa asilimia ngapi huu mfumo mpya?
Mimi kwangu umefanikiwa kwa 98%. Hizo 2% naziacha kwenye eneo la teknolojia, lakini kama isingekuwa eneo hilo maana yake ingekuwa ni 100%.
Okay. Sawa, sasa kwa wale ambao walikuwa na wasiwasi, mashaka, wanaona kama hili jambo limekaa kimkakati zaidi, neno moja la kumalizia kuweza kuambia ili waone kama ni jambo tu ambalo wanatakiwa kulizoea.
Sasa Jessica, nikwambie kwamba mfumo huu sisi tuna bahati pia Tanzania, kwa sababu mfumo huu ndio ambao umetumika kwenye AFCON ya 2025 ambayo imefanyika Morocco, kwa maana ya AFCON hii iliyomalizika Morocco, ndio aina hii ya platform ambayo wameitumia, lakini hawa ambao wanatusaidia kwenye teknolojia ndio ambao wamekuwa pia wakihusika na hiyo AFCON iliyopita ya Morocco. Kwa hiyo unaona kwamba tumeona kwamba kuna jambo zuri ambalo lipo tumelileta kwenye mashindano yetu ya hapa Tanzania, na kusema kweli katika siku ya kwanza tokea umeanza kufanya kazi tayari tumeona una maana kubwa katika eneo hilo la kufanya kazi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mfumo mzuri rahisi ambao unakuja kuwawezesha mashabiki kuweza kuingia uwanjani pia smoothly.
Ndimbo samani, nina swali moja. Najua Jessica alisema swali la kumalizia, lakini kumekuwa na tashwishwi kiasi hususan kwenye mechi kubwa. Unaweza ukanunua tiketi ukafika pale labda uwanja umejaa na vitu kama hivyo. Kwenye mfumo huu mpya ukinunua tiketi zinakuonesha mpaka kiti utakachokaa, ama ni mchakato ambao pia tunapaswa kuusubiria?
Mfumo huu unatoa nafasi ya kukuwezesha wewe kukaa katika kiti chako, kwa maana kama uwanja unakuwa na viti ambavyo vina namba, unakuwezesha wewe kuweza kukaa kwenye kiti chako halisi, kwa maana ya kwamba pale ambako unafika na kiti chako kimekaliwa na mtu, maana yake unaweza kumuinua mtu aende kukaa katika kiti chake. Lakini pia mfumo huu unatoa nafasi ya kuweza kukata tiketi mapema zaidi mpaka pengine raundi ambayo inafuata kutegemea na raundi ambazo tayari zinakuwa zimeshaingizwa, kwa maana vile viingilio. Kwa hiyo kama tunaweza wenzetu wa teknolojia wakiweza kuingiza msimu mzima mechi zote, maanake unaweza ukakata pia tiketi za msimu mzima. Kwa hiyo unaona kwamba ni teknolojia tu namna ambavyo tunaweza kucheza nayo.
Na kwa vile viwanja ambavyo viti vyake havina namba inakuwa vipi?
Sasa hiyo maana yake ni kwamba hapo inakuwa ni changamoto sasa ya viwanja vyetu, kwamba viwanja ambavyo havina namba, maana yake hiyo ni changamoto yetu ya ndani maana yake. Kwa hiyo hakuna namna ambayo unaweza kufanya, kwa sababu huwezi kulazimisha kusema kwamba mpe huyo namba 1 au mpe huyo namba 260 wakati uwanja hauna viti ambavyo vina namba. Lakini naamini kwa namna ambavyo tunaendelea kuboresha katika eneo hilo la miundombinu, basi bila shaka viwanja vingi vinaweza kuwa vinatumia hizo tiketi ambazo zina namba.
Basi tunakushukuru sana kwa sasa, na kama tutahitaji pia usaidizi hatutasita kukutafuta.
Karibuni wakati wote.
Asante sana. Maelezo yamejitosheleza.
Kwenye hicho cha tiketi mdogo, asubuhi tulikuwa na moja ya watu ambao wanahusika na huu mfumo. Kitu ambacho mimi nilikipenda, ukinunua tiketi, unajua zamani mtu anaweza kanunua tiketi ya regular unamkuta VIP.
Kweli.
Lakini sasa hivi tiketi yako ukienda kuskani ni regular wanakurudisha. Kakae kule kule. Kwa hiyo uwezo wa kwenda VIP haupo. Zamani mtu anunua zake regular unamkuta VIP katulia kabisa pale.
Anapenya penya huku askani anaenda kuskani mbele.
Anapiga tu vinywaji pale, mmoja moto mmoja baridi.
Unakuta kama pale kuna ofa, anaishi nazo tuna tiketi yake shilingi 5,000.
Si mchezo.
Sawa, mimi nafikiri tumepata ufafanuzi mzuri na mnaona ni mfumo ambao pia kama uko mwaka wa mbele, kwa sababu kama tunaweza kununua tiketi hadi za wakati unaofuata ni jambo zuri.
Yeah.
Niliona pia hata kwenye mechi dhidi ya Simba Moses, kuna baadhi ya mashabiki wa Pamba walikuwa wanapaza sauti juu ya huu mfumo.
Yeah.
Mechi zilizofuata ilikuwa au bado hamjacheza mechi nyingine ya nyumbani?
Walisemaje? Mbona unatupeleka mbio?
Mashabiki ambao nilikuwa nasikia kwa nalalamika juu ya ununuzi ya maswali ambayo nilikuwa namuuliza Ndimbo hapa, anasema wengine hawana simu janja, wengine hawajui lolote kuhusiana na masuala ya kununua vitu mtandaoni.
Lakini ujue kwa watu wanne ni wachache, kwa sababu kwa mfano una mume mna watoto wanne au watano, ama baba atanunulia wachache na
Wanne baba na mama atanunua wachache, na kama nyumbani kuna mtu ambaye haendi uwanjani mtatumia simu yake.
asi nyumba yetu wote tunaenda uwanjani.
Basi mtatumia simu zenu wote ambao mnaenda uwanjani, mtapata tu tiketi za kutosha.
Inshallah.
Nafikiri ni hivyo.
Moses, ilikuwaje sasa baadaye?
Of course, ukweli ni kwamba bado kuna changamoto, bado zipo, na hasa kwa wahusika direct, yani wa moja kwa moja, kwa maana ya wanunuzi ambao wanatoka watu huko mbali. Kuna mtu mwingine saizi hapa tumeongea na Ndimbo lakini hakuwa anasikiliza kipindi.
Yeah.
Alafu ni mtu ambaye labda anakuja kusikia labda kuna mechi ya timu A na B. Hakuwahi kusikia taarifa nyingine yote, lakini amesikia taarifa ya mechi A na B. Kwa hiyo anataka kwenda kutizama mechi ya A na B, alafu utaratibu hajaumaster vizuri. Kwa hiyo akifika pale ndo akikutana na hiyo situation mara moja mara mbili anaona bana, mimi hapa ngoja niondoke. Kwa hiyo ni ukweli, tulipambana. Alikuja kaimu afisa habari wa bodi ya ligi ya haya, tulikuwa naye Mwanza kwenye mechi ya Simba na ya Dodoma pia hivyo hivyo tulipambana, lakini bado kuna haja ya wao kutengeneza promotion rasmi ya hili swala, watu wapite kwenye media wapewe elimu. Saizi ukikaa ukawa unajua watu wanne watano wakiwaelimisha, kuna vitu unakuwa tumeokoa watu wengi. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini lazima tuwekeze nguvu hasa kwenye eneo la promotion ili twende sambamba. Hao watu wetu tunawafahamu ambao tunadili nao. Yes, kuzungumza TV tunakimbia kidijitali unaona kama ni jambo rahisi, lakini it's a process. Kwa hiyo lazima tukubali twende nao taratibu ambao kidogo ni wazito ili tuweze kufikia. Lakini kwa ujumla, kwa maana ya mfumo ni mzuri, hasa kwa mfano kwenye vilabu, hata kama ni 100 mnaipata direct. Ule mfumo mwingine ambao ulikuwepo, Imani, mtu anaweza ukiangalia watu mnaona watu wengi, lakini ukienda kwenye mapato ni tofauti na
Kuna wale wazamiaji pia.
Na uwajibike.
yani mambo ni mengi, lakini nowadays yani hauna hiyo nani pale kuskani, utabidi ukae hapo utusubiri. Kwa hiyo vilabu kwa kiasi kikubwa, na hata kama ukifanya research, nilikuwa nazungumza na mtu mmoja, ile mechi ya Simba na Yanga ambayo ilichezwa Zanzibar, si ndio?
Zanzibar.
Ukiangalia unaona kuna magap mengi, lakini nenda kaulize kiasi ambacho waliingiza. Waliingiza hela nyingi ambao kuna mechi nyingi sana za Simba na Yanga hawajaingiza ile hela.
Na walikuwa wamejaza viwanja.
Trust me nakwambia kabisa.
Si mchezo.
Kwa hiyo ni mfumo ambao
Nilikuwa hapa kwenye ile mechi, nilisimama getini muda mrefu sana, nilikuwa na observe mambo ambayo yalikuwa yanaendelea pale. Kwa hiyo nafikiri pia kitu ambacho anakizungumza Moses ni uhalisia wa mambo. Wengi sana walirudia getini, ukiambia njoo hapa tukuelekeze kununua, yani kwa wamekuja kuzamia.
Kwa sababu walikuwa wanakuja kwa matumaini kwamba vibe and inshallah.
Yeah.
Watu wanapenda kujiamulia mambo.
Oho.
Kwa sasa hizi mnaweka pale akaunti zenu za klabu, ikiwa ni game yenu pesa zinaingia direct.
Mzigo kwa kweli umenyoka saizi tofauti. Kwa hiyo ni mfumo mnaangalia kwamba bana cha kwetu shingapi kipo pale.
Ndio maana umeanza kama kunona kiasi.
Huu mfumo una issue ya VAT pia. Na miongoni mwa changamoto wakati mfumo unakuja, kwa mfano kwenye viingilio mkienda kusema mechi A na B kiingilio shilingi 5,000, msipoweka ile VAT maana yake mkienda kwenye mfumo mnakuta 7,000. Mnaanza kugombana sana hawa watu tena kwamba nyie mmetuambia 5,000, tukienda kwenye mfumo tunakuta 7,000. Kwa hiyo baadaye tukakaa na bodi ya ligi tukakubaliana figa ambayo itakuwa iko kwenye mfumo ndo tuiseme sisi. Yaani sio kwamba kwa na VAT tujumlishe kabisa alafu ndo tuseme. Kwa kama mechi A na B kiingilio ni shilingi 5,000 plus VAT, hiyo ndo isemwe. Lakini usiseme 5,000 alafu mtu akaenda kule akakuta 7,000. Kwanza inaonekana kama hao mnataka kunitapeli tena.
Umewaibia sasa.
Ya yusho.
Kwa hapo pia imekwenda mpaka kwenye
Lazima uwajibike.
Watu wanafikiria bwana.
Uwajibikaji ni muhimu. Sawa, tunashukuru sana pia umetupa ufafanuzi mwingine mzuri zaidi. Turudi sasa kwenye
Na viingilio mnapanga wenyewe.
Club ndo inahusika, ila saizi kwa mfano msimu jana kuna muda tukawa tunaweza kujiamlia mambo.
viingilio wanapanga wahusika.
Tukasema bana hii mechi A na B kutokana labda na aina ya mechi na sababu tuweke hata 1,000 2,000, lakini saizi hairuhusiwi tena kwa ajili ya kuivalue league.
Kuna kima kimepangwa kama kiasi gani?
Yes. Kwa hiyo at least saizi ni kuanzia shilingi 3,000 na kuendelea. Kwa hiyo hamna hicho kiwango. Kwa hiyo 3,000 plus,
Kwa maana yake ukisema 3,000 ki plus VAT pale inakuwa kama
yes, 4,000 na saa ingine inaweza kaenda 4,000 hivyo. Kwa mfano sisi kwenye mechi ya Simba viingilio vilikuwa VIP A 30,000, alafu tulikuwa VIP B 20,000, mzunguko 10,000.
Plus VAT.
No, hapo hiyo VAT pembeni.
Si mchezo.
Kwa hiyo ilikuwa ni 12, 24 na 36. Yeah.
Tutaenda uwanjani mamdogo.
Msiache kwenda viwanjani.
Uwanjani hatutaacha kwa.
Hilo ndio jambo la msingi. Sasa tukiwa tunaendelea kukimbizana na muda wetu, twende moja kwa moja. Tumeangalia hapo mechi ambazo mmezicheza japo kwa uchache, bado mna mechi nyingine mbele ya Yanga. In fact ni mechi ngumu. Na mmeshapoteza mechi, ni ngumu of course.
Mbona unasema mechi ngumu?
Wewe ni uko Pamba?
Siko Pamba. Si ni uhalisia wa mambo jinsi ulivyo.
Mwache msemaji ndio aseme. Walisia vipi?
Mimi kwa mtazamo wangu sio wako.
Wako.
Basi ungesema hiyo disclaimer kwamba sio kwamba liko wazi.
Kwa hiyo ni mechi rahisi.
Mimi naona ni mechi rahisi. Mimi ukiniuliza naona mechi rahisi.
Hamna mechi rahisi. Hamna mechi rahisi.
Sasa urahisi na ugumu tunatofautiana mamdogo.
Hamna mechi yoyote rahisi.
Jessica, tuendelee.
In fact ni mechi ngumu ambayo mnaenda kukutana nayo dhidi ya Young Africans.
Kwa vigezo gani?
Na mmeshapoteza mechi mbili dhidi ya Simba, dhidi ya Azam. Mnakujaje sasa kukutana na Yanga?
Yeah, sisi ni Pamba Jiji Football Club na kama kuna watu wamefungwa, wamefungwa wao, sio Pamba Jiji Football Club. Na hatuna unyonge huo ambao unaufikiria kuelekea kwenye huo mchezo. Yaani huo unyonge hatuna.
Sawa.
Lakini it's true. Yaani wala sio jambo la siri kwamba tunaenda kucheza na timu nzuri, tunaenda kucheza na timu kubwa, tunaenda kucheza na timu ambayo kwa sasa kwenye ligi wanafanya vizuri, si ndio? Kwa hiyo tahadhari za kiufundi tuko nazo ambazo walimu wameshatengeneza mazingira kwenye eneo lao. Na sisi tunakwenda kupambana kuhakikisha sasa mara baada ya kutokushinda michezo mitatu ya awali, pengine siku ya Ijumaa na sisi tunaanza ligi vizuri kama ambavyo watu wanatamani kutuona tukiwa tunaanza ligi. Haitakuwa rahisi, lakini tunaamini inawezekana.
Kama haikuwezekana kwa sababu ambazo mnazo kwenye hizi michezo mingine, bila shaka ni makosa tu ambayo yanakuwa yanatokea kwenye mchezo ambayo yanapelekea hayo makosa yasitokee. Kwa huu muda mfupi ambao mmeshakaa baada ya kumaliza hizi mechi tatu ambazo tayari mmeshazicheza, unahisi tayari mmeshafanyia marekebisho yale makosa ambayo mlikuwa mmeyakosea mwanzo, kusema mkienda kucheza na Yanga basi mambo hayatakuwa magumu kama vile?
Mambo kuwa magumu na kuwa mepesi inategemeana na sababu mbalimbali ikiwemo approach ya mchezo, quality ya opponent, lakini siku hiyo watu wameamkaje. Siku tangu tumecheza mechi na Azam mpaka kwenda kwenye mechi ya Yanga, to me ni siku zinatosha, hatujasafiri, tulikuwepo hapa hapa. Kwa hiyo tunaamini mwalimu hawezi kuwa na excuse ya siku za kusahihisha kile ambacho hatukifanikiwa kwenye mechi dhidi ya Azam. Once again, hakuna asiyejua quality ya Yanga, hakuna asiyejua ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga, hakuna asiyejua ubora wa benchi lao la ufundi, hakuna mtu asiyejua chochote kuhusiana na Yanga. Lakini haya yote Jessica hayatufanyi sisi tu sasa guys, tunaenda na Yanga sasa tuna no, hapana.
Lakini pia hakuna asiyejua ubora wa Pamba.
Kwa ndio maana nasema yani pamoja na mambo mengine yote, sisi ni Pamba Jiji Football Club ambao hatuna sababu hata moja ya kwenda kinyonge kwenye huo mchezo.
Kwenye scenario nyingi ambazo zinakuwa zinatokea na concern za wengi ni kwamba Pamba ikikutana na Simba inawakamia tofauti na ikikutana na Yanga.
Ili swali
Hilo nalo vipi?
mbona usemi kama wao wanatukamia? Kwa sababu twende taratibu, kwa sababu mechi ya juzi ambayo tumefungwa 2-1, uliona ile mechi vizuri?
Sasa Nimeiangalia. Yeah.
Mechi ya nyuma yake tena tulifungwa 2-1 KMC Complex pale. Unakumbuka mazingira yalivyokuwa? Mechi ya nyuma yake mechi iliisha 1-1 Kirumba, unakumbuka mazingira yake?
Nakumbuka.
Why usiseme wao wanatukamia? Anyway, acha nikujibu
Kwa kifupi tunakamiana.
Haya, twende kwenye hoja.
at least imani, at least tuna kwa hiyo kwanza hicho unachokiuliza Jessica sio swali lako, sio maoni yako.
Mimi najua ubora wa Pamba. Na kila mmoja anaujua.
Ni maswali ambayo yako kwa watu wengi kulingana na mitizamo ambayo wako nayo. Na ni kawaida ya mpira wa miguu, yani kuna muda watu kuna matokeo yao wanayatamani kuyaona. Mi huwa nasema mara zote hizi hawa wawili wote, sio huyo mmoja, hawa wawili wote Kulwa na Doto ni timu ambazo hazipendi watu kuzichallenge. Na mnaweza mkafanya research mara nyingi sana watu ambao wanawasumbua ni badala ya kuhisi kama wanapewa challenge nzuri, ila wao wanaona kama ni watu fulani hivi ambao yani yes, kama unakumbuka scenario ya Mtibwa mpaka wameshuka daraja, kama unakumbuka scenario ya Ihefu.
Wamekuja kwa mpango mkakati. Yeah.
Kwa hiyo sisi pia tumeingia kwenye hiyo kwamba baadhi ya watu wanakuwa hawatamani hata kusikia tupo, Au tunacheza. Huo ndio ukweli. Lakini mimi yeah, of course.
Kumbe ndio iko hivyo. Jamani.
Kwa hiyo ambacho kinatokea ni kwamba ni hizi timu wakati mwingine zinakuwa tu hazijawa vizuri na hazijaamka vizuri. Kama ambavyo sisi Imani tulikuja KMC hapa tukachukua chuma tano msimu juzi wa ligi na Simba, tukachukua basi tukarudi zetu Mwanza.
Mwanza.
Vivyo hivyo na wao pale ambapo mambo hayakuwa vile ambavyo walitegemea kwetu, labda mechi imeisha kwa sare ama tumewafunga, wajikaze kama ambavyo na sisi tunajikaza.
Mimi nimepokea kwa niaba ya mashabiki wa Simba.
Na isiwe tofauti kwamba ikiwa yale ambayo waliyategemea yamekuwa tofauti, waanze kusema hao wametumwa au wamefanya nini, wamekamiwa.
Nakubaliana na wewe.
Moze, ukiangalia kwenye mechi zenu 4 za mwisho hamjapata hata nafasi ya kufunga goli kwenye mechi dhidi ya Young Africans. Ni 3-0, 3-0, 4-0, 3-0.
Sasa hiyo ni hoja ya kiufundi na hiyo ni hoja, umefanya research nzuri na ni ukweli.
Yani
Mimi nikwambie Evans, katika kitu ambacho binafsi yangu mimi kinanikata
Tatu, zingatia hapo tatu kwenda mbele.
Yeah.
ni kuelekea kwenye hii mechi. Yani kuna namna fulani huwa natamani mambo yatokee, alafu kila tukifurukuta mambo yanakuwa sio yale ambayo tunayategemea.
Sisi ndio maana unajua maisha ni kuconnect dot, semaji.
Sasa no. Hapa hii football ndo nakwambia, ndo Imani nakwambia, ndo hiyo tunaamka sasa vibaya wakati mwingine.
Ndio maana watu wanaona kwamba mbona huku kurwa doto dozi haija balance. Hamna mka vibaya mkiwa kwenye Young Africans tu.
Mkicheza na Yanga.
Tumechukua, mbona tumefungwa msimu huu, tulifungwa na nani? Na tumefungwa chuma tatu na nani nyumbani na Prison, wameshuka daraja saizi.
Yeah.
So football mkiamka vibaya mnafungwa.
Yaani tunaangalia mfululizo wa matukio.
Ndio, ndo nakwambia sio tu ya Prison. Tulitoka kufungwa na Singida, tulifungwa na Prison. Kwa hiyo inawezekana tulifungwa na Mbeya City, kwa nini iwe tu kwenye hizo mechi mbili? Kwa hiyo ndo maana nasema tunapambana kuhakikisha heshima kama ambavyo kwenye michezo mingine, sio huo mmoja, kama ambavyo kwenye michezo mingine watu wanakubali kwamba kuna timu inaitwa Pamba Jiji, basi against Yanga Afrika na wao wanatakiwa waipate hiyo test. Kwa hiyo tunalifanyia kazi, tunapambana, acha tukasukume tena kete siku ya Ijumaa.
Si mchezo. Umekuja na jezi za Pamba?
Jezi za Pamba hatujawahi kuwa na jezi, bahati mbaya sisi huwa tuna mtoko wa taifa na muda sio mrefu tutautambulisha.
Mtoko umekuja nao?
Tunautambulisha, bado haujafika.
Basi ukitambulishwa mimi naomba nipate mmoja. Manake kila tunapocheza mimi niko upande wenu.
Wewe utakuwa huko na tukicheza na Simba utakuwa huko pande.
Niko upande wenu. Niko na nyinyi.
Basi limekwisha hili.
Na mashaka. Na mashaka.
Kwa nini?
Kwenye hilo na mashaka, lakini sio mbaya kwa sababu umeahidi mwenyewe. Sawa. Of course zile ambazo zime
Niko upande wao. Inakuwa kati ya team Friends of Pamba Jiji.
Yeah.
Na umeshaambiwa haziitwi jezi, ni mtoko.
mtoko.
Wa
Okay.
Kwa nakuwa sijavaa jezi,
taifa
Umevaa mtoko.
nimevaa mtoko.
Tena wa taifa.
Una kijani.
Tena wa taifa.
Una rangi ya kijani.
Hata ungekuwa na njano.
Sawa. Sasa ule mtoko ambao ndio umetumika kwenye hizi mechi ndio ambao mtauzindua.
Yeah. Swali zuri. Hizi jezi ambazo zipo sasa ni kwa ajili ya wachezaji peke yake.
Okay.
Na kwa sababu mbalimbali ndio maana mmeziona na hatujasema chochote. Lakini baada ya mchezo wetu unaofuata wa Yanga na JKT tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kujadili na kusema sasa rasmi kuhusiana na hili ambalo umeniuliza. Lakini kwa saizi zipo kwa ajili ya wachezaji peke yake.
Okay, ule mtoko tuliujadili kwa kina sana. Sisi.
Msemaji, huwa inakuwa vipi pale timu imepoteza? Sio lazima iwe na Simba ama Yanga, alafu ndo unatakiwa kuongea, manake unaonekana mstaarabu.
Kwanza ni kazi, Imani, kazi kama zilivyo kazi nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo mimi sijawahi kupata shida kwamba labda kuna matokeo mabaya, kwa hiyo naweza nikashindwa kwenda kufanya kazi yangu. Kwa hiyo ni swala la kutenganisha kati ya kile ambacho kinatokea dakika 90 na mimi, ni vitu viwili ambavyo vinatakiwa viwe tofauti. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ndo maana
Najaribu kukuelewa semaji, lakini nikifikiria uhalisia, especially kama kweli una mahaba na timu yako, especially ukiwa na mahaba na timu yako.
kwa hiyo ndio sio kama, toa neno kama.
Kwa mfano hata sasa hivi labda unafanya mahojiano kuelekea mchezo unaofuata, let's say mchezo uliopita mmepoteza, bado tena unatakiwa kutoka mbele kutupa hamasa mashabiki wenu na Friends of Pamba Jiji.
Sasa mimi nitakupa of course, na mimi binafsi yangu sasa katika kipindi ambacho huwa na enjoy kufanya kazi ni kipindi ambacho tunapitia kipindi kigumu.
Si mchezo.
Pale sasa mabosi ndo wanajua mtu tunaye au hatuna.
au hatuna?
Yaani hicho kwangu mimi binafsi ni kipindi kizuri. Kuna picha nimeipini hapo kwenye Insta yangu mara ya mwisho msimu juzi Aliposti Alikamwe akaniposti hapo akanitania tania hapo, ukiangalia tu hapo utaikuta. Tulienda mechi 10 Imani, mechi bila kushinda mchezo hata mmoja.
10. Kaka we ni chuma.
Mechi na ni bado nilikuwa na unguruma kama kawaida.
10.
Tukasema hii timu sasa inaenda kushuka daraja.
Mimi hapa nimeshinda mechi zote lakini kimwaza Dumbi anaingia chini ya meza. We ni chuma.
Mlimtolea wapi?
Nashindwa kuelewa.
Mlimtolea wapi?
Sawa, sasa mimi naomba umalize na neno kwa mashabiki wa Pamba Jiji ambao wanaitazama Pamba, wanaitamani Pamba, wanatamani kuona ikipata mafanikio, ikipata matokeo.
Kwa mashabiki wa Pamba Jiji akiwemo na Imani.
Usisahau na Friends of Pamba Jiji.
Sawa.
Kwa mashabiki wa Pamba Jiji akiwemo.
I mean Friends of Pamba Jiji.
Hilo kazi ya kukufanya uwe kabisa shabiki wa Pamba ni la kwangu hilo.
Ni jukumu letu.
Wala usio na shaka.
Sawa.
Si mchezo. Labda hiyo itangulie na bakshishi nyingine.
Hilo sio la kwako sasa. Hilo la kwangu.
Nimekuachia baba.
Wewe ukifika pale juu ya mawe umekaa pale, unapiga zako intro huko pale, kuna nini bana kinashindikana?
Nimekupa yote, mtu wa Rock City.
Kwisha. Kwa hiyo niseme tu kwamba yes, tumeanza vibaya ligi ya msimu huu, lakini bado kuna vitu vingi positive ambavyo vipo. Tunaamini timu yetu itakaa kwenye njia ambayo watu wengi wanatamani kuiona. Cha msingi tukutane KMC saa 3 kamili za usiku siku ya Ijumaa.
Ijumaa.
Hilo ndo la msingi kuliko yote.
Saa 3 ndo nitakuwa nimemaliza show hapa.
Usiku.
Nialike bwana.
Hilo limeisha 3 kamili usiku.
Sasa kama mtoko mpya hujatoka itakuwa vipi? Maana nikiwa pale lazima niona utambulisho wetu.
Yanazungumzika.
Waniletee kitu chochote tu ambacho kina rangi rangi fulani za Pamba.
Inayohusiana na Pamba.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.